Mahakama Kuu divisheni ya makosa ya rushwa na uhujumu uchumi imesema itatoa uamuzi iwapo ina mamlaka ya kusikiliza ama kutosikiliza kesi ya uhujumu uchumi na ugaidi inayomkabili mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe na wenzake wawili. Emmanuel Samuel na taarifa zaidi.
Hatua hiyo imekuja baada ya hoja mbalimbali za vuta ni kuvute zilizoibuliwa na mawakili wa pande zote mbili, ya jamhuri na utetezi, ukiongozwa na wakili wa serikali mkuu Nasoro Katuga na ule wa utetezi ukiwakilishwa na wakili Peter Kibatala. Takriban saa 4 kabla ya kuanza kusikilizwa kwa hoja za mawakili wa pande zote mbili, Mbowe na wenzake wawili kupitia jopo la mawakili ukiongozwa na Peter Kibatala wamewasilisha hoja za kudai kuwa kwa mujibu wa sheria ya kuzuia ugaidi, kesi hiyo inapaswa kusikilizwa Mahakama Kuu ya kawaida na si hiyo ambayo ni ya division maalum. Upande wa jamhuri umepinga hoja hizo ukidai kuwa kwa mujibu wa marekebisho ya sheria mbalimbali namba 3 ya mwaka 2016, makosa yaliyoko kwenye sheria ya ugaidi yaliyowekwa kwenye sheria ya uhujumu uchumi, na kwamba kwa hali hiyo mahakama hiyo ya ufisadi ina mamlaka ya kusikiliza mashtaka yao. Baada ya mvutano huo, Jaji Elinaza Luvanda ambaye amesikiliza shauri hilo ameahirisha kesi hiyo hadi Septemba mosi kwa ajili ya kutolea uamuzi ya kusikilizwa kwa shauri hilo mahakamani hapo au la. Kwa mara ya kwanza kesi hii imetajwa katika Mahakama Kuu ya Tanzania, makosa ya rushwa na uhujumu uchumi, kwa ajili ya washtakiwa kusomewa maelezo ya awali. Nikiripoti kutoka Mahakama Kuu hii ya Tanzania iliyoko hapa Mawasiliano jijini Dar es Salaam, mimi ni Emmanuel Samuel wa TBC.
Asante sana Emmanuel Samuel.